Tunacheza na timu nzuri yenye kushindana, yenye malengo yao ambao ni ya kwao. Kwa hiyo tunaheshimu hilo. Kwa hiyo kwa kuwa sisi tuko kwenye race ya kutafuta ule ushindani wetu wa nafasi ya pili, tunaichukulia umuhimu wa kipekee kabisa mechi hii. Tunawaheshimu Geita, tunafahamu kabisa wana mwalimu mzuri, wana vijana wazuri. Kwa hiyo kubwa ni kwamba sisi tumejiandaa vizuri kwenda kushindana na timu nzuri, lakini mwisho wa yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri, kwa kuwa tunajua kabisa ni mechi ambayo ina umuhimu wa kipekee kwa timu zote mbili, wao na sisi, kila mmoja kwa malengo yake. Kwa hiyo kwa maana hiyo maandalizi ya kucheza na timu au mechi yenye uzito kama huo yamekamilika vizuri. Kubwa ni kwamba kila mmoja aplay part yake, kwa sababu kwa nini nasema hivyo? Katika wachezaji 11 watakuwa wako kwenye pitch na mchezaji wangu muhimu sana wa 12 ambao ndio supporters wetu, basi naamini kabisa wao wakiplay part yao, wakiungana na wachezaji wa 11 ambao wako uwanjani, naamini kabisa kile tulichokusudia kukipata au kukufikia kwa uwezo wa Allah inshallah tutafika.
Ni mchezo muhimu kwa pande zote mbili, kama ulivyosema, wao wenyewe wanagombania nafasi ya pili, sisi wenyewe tunagombania kusalia kwenye ligi. Ndiyo nakubaliana na wewe kwamba bado ipo mikononi mwetu sisi. Shinda mechi zako tatu zilizobakia, more or less guaranteed kubaki kwenye ligi. Pamoja na kusema hivyo, tunatambua kwamba michezo hii ni high pressure. High pressure kuzingatia kesho tutakuwa tunacheza ugenini, Simba naye anahitaji matokeo ili kuendeleza ndani yake ya kutaka kumaliza nafasi ya pili, lakini kikubwa ni it's all down to us, ni sisi wenyewe nini tunakifanya katika hizo mechi tatu zinazosalia. Mimi na imani kabisa tutatengeneza nafasi, hilo na uhakika tutatengeneza nafasi, kwa sababu kila mechi ambazo sisi tumecheza tumetengeneza nafasi, na at some point katika mchezo wote wa dakika 90 kuna wakati sisi tutautawala. Naamini kabisa kuna sehemu tutautawala mchezo na tutatengeneza nafasi.
Bana, huyu ni Dennis Kitambi anajiamini mno kwamba leo kama kuna kitu ana uhakika kitatokea basi ni nafasi za Geita Gold dhidi ya Simba Sports Club. Simba ambayo iko kwenye unbeaten run ile ya mechi 5 mpaka kufikia hivi sasa bana. Umgusi mnyama.
Umgusi.
Umepata ushindi, unaondoka na draw.
Ukibahatika sana sare yani.
Hiyo ndo chama la Mgunda, clean sheet 4, kafungwa bao 1.
Juma Mgunda huyo.
Kwa hivyo wana mechi 3 ikiwemo ya leo za nyumbani zote za kumaliza msimu.
Mgunda akafungwa magoli 3.
Magoli matatu.
Hai matatu.
2-2 na Namungo, unakumbuka?
Ile 2-2 nimeiacha ile.
Yeah.
Ile 2-2 ile.
So ni mechi 6 eh?
2-2 ile nimeiacha ile.
Yeah.
Bwana, ipo 2-2.
2-2 mechi yake ya kwanza kabisa.
Ya kwanza kabisa mabao 3.
Yeah.
Au tuifute tu. Tuchukue hizi 5.
Tuchukue hizi 5.
Tuzungumzie mechi 5 kwanza.
Zile unajua hata Mgunda mwenyewe alienda jioni kabisa.
Afu ndo kwanza kwa kama mgeni mgeni hivi. Kwa hiyo tuifute ile bana, tuangalie mechi 5. Geita Gold wako kwenye eneo baya kweli kweli. Tumetoka kuwazungumza Mtibwa, lakini kama mambo hayataendea sawa basi nao tutawazungumza kwenye sentence moja baada ya msimu kuisha.
Yeah.
Wako nafasi ya 15 na wanahitaji ushindi leo.
Ya.
Mnyama anahitaji ushindi. Kila mtu anataka alama 3. Kazi ipo.
Geita nilitazama mechi yao iliyopita dhidi ya Coast bila bila. I think inawezekana wakashuka daraja lakini watakufa na mtu. Yaani kama kushuka watashuka lakini watakufa na mtu. Wanacheza kama mbogo, fighting spirit. Nadhani wameangalia ratiba yao sasa hivi haiwaruhusu wao kupoteza points dhidi ya opponent yoyote. Sababu katika moments kama hizi haijalishi unakutana na Simba, unakutana na Yanga, unakutana na Azam. Kama wewe uko kwenye vita kupambania kubaki ligi kuu, unatakiwa kuvuna points dhidi ya opponent yoyote. Kwa hiyo anachojaribu kuzungumza Kitambi ni kweli. Leo Geita watapata nafasi kwa sababu wana hao wachezaji akina Chikola, akina Edmund Kiakala ambao pia wanaijua vizuri ligi. Lakini Chilo Mkama pia yuko pale, ana experience, fighting spirit, anaijua vizuri Geita. Wana hao wachezaji ambao wanaijua vizuri ligi. Na ukitazama opponent ambao wanakutana naye ni Simba, ambaye kimsingi Simba kwenye midfield wanakosa huyo namba 6 sahihi. Natural defensive midfielder, mtu ambaye opponent akibreak kwenye counter attack, huyo mtu atakwenda kufanya tactical fouls ili kuweza kuwasubirisha au kuwachelewesha hao watu ambao wana break kwenye counter attack. Na sitegemei Geita leo kuja kupishana na Simba. Lazima wakae nyuma afu wachague moments za kwenda kuwashambulia Simba kwenye counter attack. Sasa unajaribu kuangalia kwenye eneo la midfield, mara nyingi sana kocha Mgunda amekuwa anakwenda na viungo watatu, utakuta ni Mzamiru, Kanute na Ngoma ambaye anakuwa kwenye 6, na kuna muda anakwenda na Babakasa, Kanute na Ngoma. Lakini ukiangalia Ngoma kwangu mimi Ngoma, he has never been a sitting midfielder. Nadhani Ngoma ni mtu ambaye anaenjoy zaidi ukimpa uhuru wa kwenda mbele zaidi kushambulia, kwa sababu yuko na accuracy kubwa sana ya kupiga hizo pasi za kuwafungua opponents. Kwa hiyo unavyomwacha kama kiungo wa chini zaidi na hana hiyo pace ya kwenda kuintercept, kuharibu counter attack, unategemea kuna moments Geita wata break kwenye counter attack au suka punch watapata nafasi. So itadepend na wao jinsi gani watakuwa clinical kwa hizo nafasi chache watakazozipata, kisha kwamba wanaziconvert kuwa magoli. And unajaribu kuangalia Simba anaingia katika mechi ya leo, inawezekana akawa under pressure kwa sababu Azam atakuwa amecheza mapema. So kama Azam anapata point 3 means anakwenda ku apply pressure kwa Simba, kwa sababu itakuwa ni must win kwa Simba kama Azam anashinda mechi ya mapema. Kuna vitu vingi sana ambavyo Simba watakuwa wanaviangalia. Inawezekana kabla Mgunda kuja, msimu wao ni kama walikuwa shau sacrifice kwamba msimu wetu ni kama umeisha hivi, lakini Mgunda amekuja kuleta matumaini kwamba inawezekana tukapata nafasi ya pili mbele ya Azam. Sasa faida za kupata nafasi ya pili zitawasaidia sana Simba kwenye ishu ya kubakiza wachezaji wao muhimu, sababu kila mchezaji mkubwa ambaye ana soko kubwa ana demand kucheza competition kubwa ambayo ni CAF Champions League. Kwa hiyo sometimes unaweza ukampa mchezaji pesa nyingi sana, lakini kama hauna CAF Champions League ukapata obstacle kubwa kumbakisha. Ndio hivyo tunasikia akina Ayubu, sio akina Henock Inonga, Chama, kuna habari za wao kuweza kuondoka. Lakini kama una nafasi ya Champions League inawezekana ukaambia guys, nitaongezeni mshahara, nitawapa signing fee nzuri, lakini bado kuna CAF Champions League, bado mtaendelea kuonesha uwezo wenu kwenye mashindano makubwa msimu ujao. Lakini pia wachezaji wakubwa ambao unakwenda kuapproach kutoka kwenye vilabu tofauti barani Afrika na wengine sijui kutoka Europe, Amerika, wapi, lazima kwenye project yako waweke CAF Champions League, kwa sababu ni competition kubwa ambayo wanajua Al Ahly atawaona, Mamelodi atawaona, Pyramid atawaona, wanahitaji kucheza huko. Kwa Simba ana uhitaji mkubwa sana wa kushika nafasi ya pili, ndio maana anaingia katika hizi mechi tatu zilizobaki kwa pressure kubwa na hakuna room yoyote tena ya kudondosha points. Ndio hapo unaweza ukaona mchezo unaweza ukawa ni mgumu zaidi.
Unafikiri pressure ya Simba kucheza michuano ya kimataifa itakuwa ni kwa sababu ni Simba, kwa hadhi yao inabidi wawe Champions League, ama kama hivyo ulivyosema kuna baadhi ya wachezaji watahitaji kuwavutia? Yaani mzani umekaaje? Naona kama hadhi ina nguvu zaidi ya Simba kwamba wanaona wanastahili kuwepo kwenye michuano ya ligi ya mabingwa kuliko kumfikiria mchezaji fulani tumbakishe, kwa sababu ukiwaangalia hata wachezaji baadhi wanaondoka, wengi wao wanakwenda kufuata mpunga zaidi.
Yeah.
Yaani hawakwenda kuifuata Champions League, wanataka kuiangalia maisha zaidi. Sio kama umenielewa. Nafikiri kuna vitu hivyo viwili pia uitazame.
Ni kweli
Simba kama Simba wanaamini wanastahili na wana belong kwenye michuano ya Champions League.
vitu vyote ni kama vinaendana.
Yeah.
Yaani Simba kama Simba nao wanahitaji Champions League kwa hadhi yao. Kwanza wao kuwepo Champions League kunafanya wao kuongeza points ambazo zitaendelea kuwa favor wao kushiriki mashindano ya AFL. Sababu kama unatoka kwenye haya mashindano means points zinakuwa zinapungua. Inawezekana wapinzani wako mfano Yanga wakaja wakapata points nyingi kuliko wewe wakachukua nafasi ya kucheza AFL. Kwa hiyo hicho kitu lazima tukiangalie. Lakini pia utamaduni wa Simba kama timu ni kushinda vikombe na kucheza mashindano makubwa kama CAF Champions League. Sasa kwenye issue ya kuapproach wachezaji, kuwashawishi, kuna wachezaji wao wanatamani kuja Simba kuitumia Simba kama daraja la kuonekana, na hapo lazima wacheze mashindano makubwa ili waonekane na vilabu vikubwa ambavyo vitatoa pesa nyingi kuwasajili. Lakini pia kuna wachezaji wao wengine wanafuata mpunga, kwa hiyo ina depend. Sasa ili kuwavutia wote wanaotaka kuitumia